Familia wa Charlesna&uzazi, karibu sana katika kipindi chetu ambacho tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na afya. Bila shaka leo tutaenda kujifunza kitu kizuri sana. Kitu ambacho nataka nikufundishe leo au nikuelekeze leo uweze kufahamu zaidi ni namna ya kujua mzunguko wako. Asilimia kubwa wanawake wengi wamekuwa wafahamu kuhusiana na swala zima la mzunguko wao, ukoje, ni siku gani ya hatari, siku gani ambayo sio hatari. Sasa leo nataka nifundishe kuhusiana na mzunguko huu wa siku 28. Ni mzunguko ambao ni mfupi, lakini pia ni mzunguko ambao ni mwepesi sana. Wanawake wengi wanakuwa na huu mzunguko. Sasa kama wewe bado hujafahamu na mzunguko huu, hujui siku gani ni hatari, siku gani ambayo ni salama, basi tulia hapo ili uendelee kujifunza zaidi. Sasa ukija katika huu mzunguko, siku ya kwanza ambayo unapata kuweza kuona hedhi ndio siku ya kwanza kuona damu au kuona hedhi, ile ndio siku yako ya kwanza, unaanza kuhesabu kuanzia pale. Kwa hata kama ikiwa siku yako ya kwanza ambayo ndo ni hii hapa, ikiwa ni kama vile let's say umeona tarehe 7, umeanza kuona hedhi tarehe 7. Kwa hiyo wewe unahesabu kama vile ni siku yako ya kwanza. Haijalishi tarehe gani umeanza kuona hedhi. Hata kama ikiwa umeanza kuona hedhi tarehe 22, hiyo ndio siku yako ya nini? Ya kwanza. Kwa hiyo kama umeanza kuona hedhi tarehe 7, maana yake utaenda ikiwa kwenye tarehe 8 kwako itakuwa ni siku yako ya pili. Tarehe 9 itakuwa ni siku yako ya ngapi? Ya tatu. Tarehe 10 itakuwa ni siku yako ya ngapi? Ya 4. Tarehe 11 itakuwa ni siku yako ya ngapi? Ya 5. Lakini tarehe 12 itakuwa ni siku yako ya ngapi? Ya 6. Tarehe 17 itakuwa no, tarehe 13 itakuwa ni siku yako ya ngapi? Ya 7. Sasa hapa kwa mtu ambaye anaenda hedhi siku 7. Lakini pia kwa mtu ambaye anaenda hedhi siku 5, kwenye hii tarehe ya 11, hii ndio itakuwa mwisho wako wa hedhi. Sasa kama umeishia hapa tarehe 5 ya kuweza kuona hedhi, basi siku zako ambazo ni salama zaidi kwa upande wako ni kuanzia siku ya 6, ya 7 na ya 8 hadi ya 9 pia. Lakini kama umeenda mpaka siku ya 7 umeona hedhi ambayo ni tarehe 13 katika mwezi wa kawaida, ila katika mzunguko wako wewe wa hedhi umeenda siku 7, basi utahesabu siku ya 8, ya 9, ya 10. Hii siku ya 10 ipo cost cost, yani ipo 50 kwa 50. Inaweza ukashika ujauzito au unaweza usishike ujauzito. Lakini siku ya 11 ndiyo siku ambayo ni hatari zaidi kwa upande wako, siku ya 11, ya 12, 13, 14. Siku ya 14 ndiyo siku ambayo yai linapevushwa, yani ovulation inafanyika hapa, siku hii ya 10 na ngapi? Siku ya 14. Sasa mwanamke mwenye huu mzunguko wa siku 28 ikifika akishamaliza hedhi mpaka kufikia siku ya 14, siku ambayo ovulation inafanyika. Kwa hiyo hapa ni siku ambayo ni hatari kuanzia siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 mpaka 18. Hizi zote kwako ni siku za hatari. Kwa kuanzia siku ya 19 na kuendelea mpaka siku ya 20 na ngapi? 28. Hizo ni siku salama kabisa ambazo kwako hauwezi kuconceive. Kwa hapa kama umeanza siku umeisha siku ya 5, kwa kuanzia hapa siku ya 6 mpaka siku ya 9, hizi ni siku salama. Kwa kuanzia 10 hadi 18 ni siku ambazo ni za hatari. Kwa hiyo kama nilivyosema, ulianza kuona hedhi tarehe 7 ya mwezi wa kawaida. Kwa ukija katika mzunguko wako, maana hii tarehe 7 kwako ndio siku ya kwanza. Kwa hiyo utahesabu mpaka unafika mwezi mwingine tena wa kawaida, ambapo utakapoishia kuja kuona tena hedhi ya mzunguko wa pili, maanake ukifika siku 28 mzunguko wa pili una siku mzunguko wa mwezi wa pili unaanza wa hedhi, maanake wewe mzunguko wako ni siku ngapi? Siku 28. Kama pia utakuwa kama umeelewa na umejifunza zaidi katika kuhesabu huu mzunguko, nadhani itakuwa imekusaidia zaidi. Kwa kama utakuwa hujaelewa, shusha comment yako hapo chini ili uendelee kujifunza zaidi. Lakini pia kuna wale ambao mzunguko wao unakuwa haueleweki. Kuna mtu anakuta kwamba anaenda hedhi ana mzunguko wa siku 22, mara mwezi unaofuata siku 28, mara mwezi mwingine siku 26, 30, 40, 24. Utahesabu vipi au utajuaje siku yako ya hatari katika huu mzunguko unaofuata? Karibu sana Charlesna&uzazi. Endelea kufuatilia, endelea kusubscribe katika hii channel yetu ili uweze kujifunza zaidi pindi ambapo tunaupload video mpya kila siku. Karibu sana Charlesna&uzazi, mtoto ni zawadi.